Huyu alikuwa ni mzee mpenda maendeleo, alichangia sehemu kubwa katika uongozi na katika maendeleo ya hapa Kilifi, na ni vizuri nije hapa kama kiongozi wa taifa hii niwatie moyo ya kwamba yale mzee alianzisha kujenga taifa na kuleta taifa letu la Kenya pamoja ni ya muhimu. Niwahakikishie ya kwamba tutafanya bidii, mimi kama kiongozi wa taifa hii kwa mapenzi ya Mungu, nikisaidiwa na baba hapa na viongozi wengine wote, tutaunganisha taifa letu la Kenya, iwe ni mahali hakuna chuki, hakuna ukabila, hakuna kisirani, sote tunaishi kama ndugu moja, watu wa taifa moja, na tushughulike na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Hapa Galana tumeanza awamu ya kwanza 40,000 acres. Tumeanza mambo ya kuzalisha chakula. Mtaona mkienda kule. Nilikuwa kule juzi, tumeanza ekari za kwanza 8,000 zinapandwa saa hizi. But the program is to do the first 40,000 acres. Pale Bura, huyu governor wa Tana River atawaeleza. Pale tumeanza kuleta waegezaji. We want to do another 40,000 acres. Pale Tana Delta vile vile tumetafuta waegezaji ambao watatusaidia kuzalisha chakula, kwa sababu hatutaki aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Na kuondoa aibu ya njaa ni kuhakikisha ya kwamba tuko na mikakati na mipango ya kuzalisha chakula ya kutosha. Vile vile tuhakikishe ya kwamba wananchi wetu wanapata matibabu. Tuhakikishe ya kwamba mpango yetu ya kuzalisha ajira kwa vijana inaendelea mbele. Na mimi nataka nimshukuru, mmenipatia kijana huyu Fikirini huyu. Huyu kijana ni kijana mzuri ambaye sasa nimempatia kazi ya kuangalia mambo ya vijana. Na kazi yake ya kwanza ambayo atakayofanya na wenzake, tuko na pesa shilingi bilioni 5. Tunataka kumpatia vijana kwa kila ward. Unisikize vizuri. Kila ward tunataka wafanyabiashara 70 kwa kila ward. Kila mfanyabiashara tumpatie 50,000 ya kuendesha biashara yake. Tuko na mpango vile vile. Huyu Fikirini ako na mambo huyu, msimuone mdogo hivyo, na atapangana na nyinyi. Ya pili, tumekubaliana ya kwamba vijana 110,000 tuwaweke katika mpango wa Climate Works. Kila county itakuwa na sehemu ya hawa vijana, na tutashirikiana na wabunge na wale wengine wote katika harakati hiyo. Vile vile, vile Mheshimiwa Prime Minister alivyosema, kupanga mambo ya makazi. Hapa Kilifi kwa sasa tumepatiana kandarasi ya manyumba 5,000. Tunahitaji vijana zaidi ya 4,000 kufanya kazi hiyo. Vijana mjipange, kwa sababu vile Mheshimiwa Prime Minister amesema, hatutaki kupoteza mashamba yetu ya kuzalisha chakula kwa makazi. Tunataka tuwe na mpango, kuwe na manyumba pale, kuwe na hospitali pale, kuwe na soko pale, kuwe na shule pale, kuwe pia na mahali kama ni ICT hub, mahali vijana wanaweza kufanya kazi. Hiyo ndio mpango ambayo tuko nayo, the one we are rolling out across Kenya. Pale mambo ni matatu. Ya kwanza, tuwaweke Wakenya katika makazi mazuri. Ya pili, tuwe na nafasi ya ajira ya vijana wengi kufanya kazi. Na ya tatu, tuzuie kugawanya ardhi ili tuwe na ardhi ya kuzalisha chakula, tusiwe na njaa katika taifa letu la Kenya. So this is the commitment that I give to you. Na mimi nataka niwaulize Wakenya wenzetu, mbali na tofauti tulizonazo za kisiasa, mbali na mirengo ya hapa na pale, mimi nataka niwaulize Wakenya tuhakikishe ya kwamba tunalenga mipango ambayo itabadilisha maisha ya wananchi wa Kenya. Tujenge barabara, tuzalishe uchumi.
Tushughulike na kilimo, tuhakikishe ya kwamba tunaondoa njaa. Tupange nafasi za ajira wa vijana wetu wa Kenya. Tuhakikishe ya kwamba kuna matibabu katika mahospitali yetu. Hiyo ndio ya muhimu, sio kiongozi gani apate nini, sehemu gani wapate nini. Ya muhimu ni umoja wetu na maendeleo ya taifa letu la Kenya. Na mimi kama kiongozi wa taifa hii, kwa mapenzi ya Mungu, nitakaa hapo. We must remain focused in making sure that we do the things that will transform our nation. And therefore, I want to ask fellow citizens, we may be of different opinions, we may have different strategies, but we must have a nation first. And secondly, we must be united as a nation so that we can build this nation together. And we must concentrate on the transformation of Kenya. Transform our agriculture for food security. Transform our housing program to create jobs. Transform our universal health coverage to create opportunities for every Kenyan to be treated in a fair and dignified manner, and to move this country forward together. On that, I am all in, and I will make sure that we transform our nation. Nawauliza hata wale wako na maoni tofauti, hata wakati wa maandamano, pia tuhakikishe ya kwamba maandamano yale yasiwe ya fujo, yasiwe ya kuharibu mali, yasiwe ya kuharibu amani katika taifa letu la Kenya, kwa sababu hatuna taifa lingine ambalo tutahamia mambo yakiharibika hapa. Sisi taifa letu la Kenya ndio hili, na ni nafasi yetu na ni wajibu wetu kuhakikisha ya kwamba tunalinda amani ya taifa letu la Kenya, na yale yote tunayafanya yawe chini ya sheria, na tuhakikishe ya kwamba hatuharibu amani ya taifa letu la Kenya na hatupotezi nafasi ya sisi wote kuchangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana ndugu zangu watu wa hapa Dabaso, watu wa Kilifi, ndugu yangu Samuel, ndugu yangu Gideon Mung'aro Junior. Acha niseme hiyo leo kwa sababu sasa ndio nimejua leo vile mambo yalivyokuwa. Niseme asante sana na familia yenu yote, my good friend Major and all the other people of this family. We want to say truly our deepest condolences to you and to your family on this very sad moment as we bid bye-bye to Mzee. Asanteni sana, nawatakia baraka ya Mungu. Maaskofu wetu poleni kama tumechukua muda mrefu. Mimi ndio askofu ya hawa waliongea mbele yenu, lakini nyinyi ndio maaskofu wetu wa kushughulika na mambo ya safari yetu ya kwenda mbinguni. Asanteni sana, tunawaenzi, tunawapenda. Mungu awabariki watu wa Kilifi na turudi tena. Kuna jamaa moja hapa alisema ati sijui nitarudi siku ingine ikiwa mambo ya sijui nani. Mimi nitarudi siku hiyo ingine kwa mambo ya maendeleo. Si ndio? Asanteni sana, Mungu awabariki.